Karibu Tuzo Online.
Kwanza kanda ya Ziwa tunakuwa na stori zao ngumu sana katika ligi ya NBC. Lakini isitoshe ukiachia historia ngumu, unakwenda kucheza na nani kanda ya Ziwa? Unakwenda kucheza dhidi ya Kagera, unakwenda kucheza dhidi ya Pamba, unaenda kucheza dhidi ya Singida Black Star. Lakini kinachofurahisha, juzi baada ya mechi ya Singida, nimekaa sehemu moja panaitwa Ubungo. Nafikiri watu wa Singida na wazaliwa wa Singida wanajua ile eneo. Bahati mbaya, bahati nzuri, usiku ule nilikuwa nazungumza na baadhi ya wachezaji wa Singida. Walichoniambia wachezaji wa Singida wakasema, bro, kungekuwa na uwezekano katika mechi zetu 16 za ligi ya NBC basi tucheze na Simba tu.
Kwa nini?
Mimi nikamuuliza kwa nini unatamani kucheza na Simba? Anasema sisi wachezaji wa Singida pindi endapo tunapokwenda kucheza na Simba ndio kuna neema kubwa kuliko kucheza na timu nyingine yoyote katika nchi hii.
Ah, ni kweli.
Nikamwambia bado unaliweka katika wakati mgumu. Akasema sisi tunapokwenda kucheza na Simba ndio siku pekee tunaokaa kwenye hoteli ya nyota 5. Wao wanazungumza wachezaji. Wanasema sisi tukicheza na Simba ndio mechi ambayo tunapata posho nyingi kuliko na mechi nyingine yoyote.
Wanapewa na viongozi wa Singida.
Yes, wachezaji wa Singida wakasema sisi tunapocheza na Simba ndio kwa mara ya kwanza Singida United wanakodiwa ndege kutoka Bukoba kuja Dodoma, wanasema wenyewe. Kwa ndio maana anasema facility hizi tunazozipata juu ya mechi ambayo tunakutana na Simba, tulitamani kila siku katika mechi 16 tu tunacheza na Simba.
Kwa hiyo mechi ya Simba wanagharamia viongozi wa Singida.
Kwa hiyo wao wanaamini pindi endapo wanapokwenda kucheza na Simba ndio wanapata manufaa zaidi kuliko wanacheza na timu nyingine. Yule mchezaji akaenda mbali zaidi akasema sisi tulikaa zaidi ya miezi miwili hatujalipwa mshahara, lakini siku ambapo tunakwenda kucheza na Simba mshahara wetu wote uliingia. Akaendelea akasema licha hayo ndio timu pekee tukicheza nayo tunaamua kujitoa kwa sababu ahadi tunaopewa ni kubwa. Imagine, jaribu kufikiria, usifikirie tu Simba kacheza mechi tatu. Hebu jaribu kurudisha mentality yako kuona namna ambavyo mchezaji haya anazungumza, ndio utapata picha halisi Simba amekwenda kucheza mechi ya namna gani katika kanda ya Ziwa. Brother, tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Tuwapongeze sana management ya Simba. Leo hii niseme katika upande wa management ya Simba, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi tunawapongeza kwa sababu wamekwenda kufanya mabadiliko ya kanuni. Moja ya kanuni moja ambayo mimi sitaki kubishana nayo, waliposema timu mgeni haruhusiwi kufanya mazoezi katika uwanja husika. Si nimeeleweka vizuri?
Ya, umeeleweka.
Hiyo kanuni Simba tujaipinga, tumekubaliana nayo kwa sababu moja katika kupitisha hiyo kanuni nasi tulishiriki kama management au kama wadau wa mchezo. Lakini kinachotokea nini? Simba umekwenda Kagera, umekosa eneo la kufanyia mazoezi. Simba tukaenda Mwanza, bahati nzuri tukapata eneo la kufanyia mazoezi. Simba tumekwenda Singida. Haki ya Mungu nawaambia wana Simba, Mwenyezi Mungu shahidi, nguvu waliotumia viongozi wa Simba mpaka kupata uwanja wa Riti kufanya mazoezi, ukiwamhadisia mtu hawezi kuamini.
Nguvu ipi hiyo Mikoi?
Simba wanakwenda kufanya booking ya kufanya mazoezi katika ule uwanja, wanaambiwa uwanja huu umeshakodiwa, kuna sherehe nyingine zinahitaji kufanyika. Na hii leo ndio ikanifundisha kumbe timu inaposafiri viongozi wa juu wanahitajika wawepo, ili zikitokea mandhari kama hayo wapambane nayo, kila kitu akeke vizuri, kila kitu akeke sasa.
Sawa.
Leo Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC iliyocheza mechi zake zote ugenini. Leo ndio timu pekee tena ugenini inasafiri kutoka mkoa mmoja kwa mkoa mwingine, ndani ya siku 7 tumecheza mechi 3 zimeisha, lakini hujawahi kumsikia mshabiki wa Simba kalalamika. Simba ndio timu pekee ameathirika na mabadiliko ya video support. Kila mechi Simba anapata red card, lakini mshabiki wa Simba hajatukana wala hajazungumza. Wanakubaliana uhalisia na namna ambavyo kinafanyaje kinachotokea.
Lakini cha ajabu kuna kampeni na propaganda imetengenezwa.
Kampeni ipi mkoa?
Mimi wakati jana narudi yuko njiani, naangalia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanasema Simba ndio timu ambayo inaupendelewa na inabebwa. Wamesema. Nimeona yule ndugu yangu mshona viatu Captain Kizinga anazungumza hayo. Nimeona yule ndugu yangu Kuli na Soro wanazungumza hayo. Lakini leo unajiuliza why, kwa nini, una sababu gani za msingi unasema Simba inafanyaje? Inapendelewa. Hizi ni propaganda ambazo zimetengenezwa kwa makusudi na kitengo cha habari cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa lazima nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba katika kipindi ambacho tunahitajika kushirikiana kwa wamoja ni kipindi hiki, kwa sababu hii vita sio ndogo, vita imekuwa kwa kubwa. Leo hii timu siku 7 imecheza mechi nje ya eneo lake. Timu hiyo ndani ya michezo tatu zote amepata red card. Timu hiyo ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC kwenye mechi zake zote amecheza nje ya kituo chake. Leo unasema Simba inapendelewa kwa sababu zipi? Turudi kwenye uhalisia. Sina maana kwamba mimi nalalamika, nataka niwafunue watu vichwa vyao waelewe nini kinachoendelea. Leo nafikiri kuna mechi waandishi wa habari kati ya Dar es Salaam Young Africans na nani?
Na JKT.
Na JKT. Jaribu kuangalia mechi ya mwisho Yanga alicheza lini na alicheza wapi?
AMC.
Iweje leo mtu aniye safiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa nyingine anacheza mechi ambapo kwa papo? Iweje mtu ambaye yuko nyumbani mechi zake na yule ambaye papo kwa papo anaanza papo kwa papo kuliko yeye ambaye yuko nyumbani? Sina maana kwamba nalalamika, ila nataka niwaambie hawa vizuruda, nataka niwaambie hawa semanile waache propaganda za kizamani, tukacheze nini mpira. Sisi tumeathirika na video support, mechi tatu tumeathirika. Aliyetokeza mwenyekiti wa bodi akasema tunahitaji kuandika barua moja, dhamira na nia kwenda kuandika barua kuona namna ambavyo maoni yetu kwamba kuna sehemu tunahitaji kwa fanyeje fanyiwa marekebisho. Mimi leo ukiniuliza vipi video support, kwanza nawapongeza shirikisho, nawapongeza bodi ya ligi, wamefanya jambo kubwa kuja kupunguza malalamiko ambayo mashabiki wa soka tulikuwa tunafanyaje, tunalalamika. Lakini ukiniuliza mtazamo wako vipi, leo ningekutana na wahusika ningewaambia mmefanya jambo jema, isipokuwa kuna baadhi, kuna marekebisho yanafanyaje yanahitajika kurekebishwa.
Marekebisho yapi mkoa?
Moja, kurekebishwa, lazima tuwapongeze Azam, wao ndio wanafanya hiyo kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini ukiniuliza nikutana na Azam, maoni yangu nawaambia waongeze kamera ili pembe zote nne kwenye tukio ziweze kupatikana. Hayo ndo maoni ambayo mimi ninaweza nikawapeleka kwa wahusika ili kuona malalamiko haya yanaondoka, pembe zote nne zile kamera zote zinapatikana, ili likitokea jambo kila yule mwamuzi anapokwenda kwenda kuangalia ajiridhishe kutokana na pembe zote zile nini za tukio lilotokea. Lakini niwaombe sana mashabiki wa Simba, hakuna shabiki wa Simba asiyejua tuna takriban miaka 5 hatujapata ubingwa wa ligi NBC, na wala hakuna shabiki ya Simba ambaye asiyetamani kuiona Simba inakwenda kufanikiwa kwenye ubingwa wa ligi NBC.
Yani
Moja ya sababu ambayo sisi hatuwezi kufanikiwa, japokuwa tuna ubora wa timu, wenzetu wanajaribu kutengeneza propaganda kutugombanisha wenyewe wenyewe, na wakiona Simba wametulia wanajaribu kutengeneza propaganda.
wenyewe.
Wewe jaribu kufikiria, nimezungumza dakika chache zilizokuja hivi, katika hii ligi Yanga amecheza mechi mbili, wanapaswa kulalamika kwamba Simba anabebwa? Leo watafute my friends wote wa Yanga na management ya Yanga, niwaombe waandishi wa habari Wekeni blesi, mtu wa Simba niende mimi tu, alafu waambie wana sababu ya kusema kwenye ligi ya NBC Simba anabebwa.
Wanasema mmecheza kanda ya Ziwa kipindi cha kiangazi, ni kama mmerahisishiwa. Wao watakuja kucheza muda mwingine ambao viwanja vinakuwa tofauti. Hilo wanasema mnapendelewa.
Kwa hiyo madai wanasema Simba anacheza kiangazi. Wao kiangazi hicho wamecheza mikono ya kucheza.
Wamecheza
Wamecheza mkoa mmoja.
Kwa hiyo wamependelewa. Alafu tunapokwenda kuzungumza kiangazi, kiangazi kunakuwa eneo au kiangazi linakuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Leo unaposikia kipindi hiki cha masika, masika anakuwa Dar es Salaam, Mwanza hayapo. Tuzo, niko na wewe, wewe ndio mjumbe uliokuja kuuliza maswali, umetumwa.
Mjumbe si auawi Kisugu,
Hicho kiangazi tukiamini kwamba kipindi hiki kiangazi kinakuwa tu Arusha, Dar es Salaam hakipo.
kinakuwa kote, japo kuna sehemu zingine.
Maana yake kama kinakuwa kote, hii inakuwa nayo sio nini? Sio hoja. Na mimi niwaambie wana michezo, Mwenyezi Mungu shahidi ananisikia katika maneno haya. Haya matukio yangewakuta Dar es Salaam Young Africans, wangecheza mechi tatu nje ya kituo chao na kila mechi wangepata kadi ya nyekundu. Wao nakwambia video support saizi haipo.
Kwa nini sasa? Na ingeenda wapi?
Viongozi wa chama la shirikisho wangedhalilishwa, viongozi bodi ya ligi wangedhalilishwa. Na mimi nasema, Waswahili wanasema usiandikie mate wakati wino nini upo. Ukiona Alhamisi jua Ijumaa inakuja.
Kisugu masaa 72 amefanya yake. Simba Sports Club nao wamelanguliwa. Jabari milioni 5, lakini pia mashabiki. Pengine umelipokeaje hili?
Mpira unaongozwa na kanuni ambazo hizi kanuni sote tuzilibariki na zote tulizipitisha. Kwa hiyo kama tulivunja kanuni, kamati imeona kwamba Simba walivunja kanuni, kuadhibiwa ni haki. Nasi tumezipokea hizo adhabu kwa namna ambavyo kanuni inafanyaje inavyosema. Lakini niseme tu, siku moja mama yangu Mama Ademwai aliwahi kuniambia sheria ni nini? Ismail. Nina ushahidi. Ipo mechi yuko mchezaji wao alipigwa lakini hajaadhibiwa.
Ni mchezaji gani?
Wewe si mwandishi, usipende vitu rahisi kachimbe. Nenda kairudie vizuri mechi ya Dar es Salaam Young Africans na Coastal Union ya Tanga. Nenda kafanye review. Kuna mchezaji kampiga mwenzake akawadanganya watu wameumia yeye. Nenda kafanye review. Sisi kama Simba tutasimama kwenye umoja wetu, tutasimama kwenye slogan ya nguvu moja ili kuhakikisha Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa wa ligi ya NBC.
Hamwachi kuwapiga waamuzi na
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Hii hoja mimi nilitaka nilizungumza mwaka jana, na hoja hii mimi nitakwenda kuzungumza mpaka ikae sawa. Tunachothibitisha huyu Simba nini? Akivaa jezi tu ya Simba na wewe kwa Simba. Na kama tunaamini aliyevaa jezi ya Simba ni Simba, hamuoni kuna watu wakilala wakiamka wanaidhalilisha Simba na jezi za Simba? Je, hawa ni Simba? Hizo ni hoja naweza kuzipeleka kwa watu wenye akili timamu wakajadili.
Mara tatu mfululizo wachezaji.
Sio mara tatu hata mara nne. Maana yake kama mara tatu mfululizo, inaonekana kuna kikundi kimetengenezwa kwa makusudi kwenda kuharibu sifa za mashabiki wa nani? Wa Simba.
Sasa kama mashabiki mna kipi cha kuzungumzia swala kama hili?
Hatuna hukumu zaidi ya shirikisho wao wenyewe na bodi ya ligi wasimame katika hili. Ukituambia tuna hukumu gani, tukichukua hukumu ndio tutakwenda kufungiwa. Ila wao watusaidie shirikisho. Waliposema kwamba mashabiki wa Simba ndio kalusha kopo, ngoja nikwambie kanuni. Kwa mujibu wa sheria, kanuni za FIFA za kafu, timu geni akatoka sehemu moja akaenda sehemu nyingine, zikaanzishwa fujo aidha na timu geni au zikatokea fujo. Imagine katika kwa mujibu wa kanuni nani anaanza kuadhibiwa? Anaanza kuadhibiwa, sema kusikie.
Mwenyeji
Simba mechi aliadhibiwa alikuwa Simba na nani?
na Pamba
Pamba. Simba alikuwa nani? Mwenyeji mgeni?
mgeni.
Hapa sasa ndiko ambako lazima tuiangalie kanuni zinasemaje, kwa sababu kanuni zetu za ligi hazijajitosheleza kwa mujibu wa katiba, na ndio maana zinatupa mamlaka. Tukiona kanuni zetu sisi hazifanyi kazi au hakuna, tuna uwezo kwenda kuzitumia kanuni za nani? Za kafu. Kafu tukaenda kanuni zile zikawa hazipo, tuna mamlaka kwa mujibu wa katiba zetu kwenda kutumia kanuni za FIFA. Mmeona Simba hapa alipigwa faini katika mashindano ya klabu bingwa, Waarabu wale walianza fujo, lakini mwisho wa siku nani aliadhibiwa? Waandishi, kuna mambo mengine tusaidieni. Hivi nyinyi leo waandishi mnakwenda kupeleka kitonge, mnakwenda kumhoji fundi viatu, mshona viatu, alafu anasema Simba anabebwa, alafu wewe ndio content unakwenda unaipesha kwenye Instagram yako.
Si anakuwa na sababu.
Mbona mnaukosea mpira waandishi? Mna nini?
Kwani hafai kuwa shabiki?
Au ndio wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti? Nyinyi na sisi ni familia, isifike mahala sisi tukatengeneza dhana katika kichwa kwamba mnatumika.
Kwa unamaanisha tusiwe tunachukua maoni yao.
Waandishi, wakati mko chuoni kuna somo moja linaitwa kubalance story.
Ndio maana tumekuja kwako leo.
Tunataka tubala.
Kabla hujachukua story ukaipeleka hewani, kama ina mahusiano ya mtu mmoja na mtu mwingine, cha kwanza unatakiwa kubalance nini? Story. Maana yake zile kauli za washona viatu baada ya kuzipata, kabla ya kuzipeleka, mngewatafuta watu wa Simba, mngewauliza mbona hao wanalalamika, wanasema nyinyi mnabebwa. Tuzo upo?
Kuna mashabiki wenzako walisema mnaonewa, ndio maana tukaona wao wako sahihi pia.
Nitumie fursa hii niwashukuru sana mashabiki wa Simba hususan kwenye kanda ya Ziwa.
Kisugu.
Wamejitolea, wamesupport timu, tumepata point 9. Lakini bado niwakumbushe jambo moja wana Simba wote duniani. Mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Bado tunapaswa kuendelea kushikamana ili kuhakikisha tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Sairi shairi, wachezaji wa Simba ni kama nidhamu yao haipo sawa. Mara tatu mfululizo kadi nyekundu.
Mtazamo wako siwezi kukataa, lakini mimi naamini hawakuwa na dhamira ya kupewa kadi nyekundu.
Mara tatu rekodi.
Nia na madhumuni ilikuwa kuipambania Simba kuona namna ambavyo nakwenda kupata nini matokeo. Kwa hiyo bado tuko pamoja na wachezaji wetu, bado tuendelea kuwapa support wachezaji wetu, lakini bado tunasisitiza mwalimu Steven Barker ana haja na kila sababu ya kuendelea kuongea na wachezaji ili kuona namna ambavyo haya makosa kwa mara kwa mara sifanyaje yasirejee.
Kisugu Jamal Bakhresa kufungiwa asijihusishe na michezo mwaka mzima.
Mpira unaongozwa na kanuni. Mpira unaongozwa kanuni. Sio kiongozi wa kwanza kufungiwa katika mpira nchi hii. Lakini nimesema muda sio mrefu, sheria ni nini? Wakati niko zangu Singida, zile taarifa wakati naziona, kuna mtu mmoja akawa anasema hivi, Kisugu, si kuna viongozi wa timu fulani walifanyaga vipi, kesi yao imekwaje? Nikamwambia kama unataka nikupe namba za wahusika uwaulize.
Hapo unasubiri na ile hukumu.
Nikamwambia kama unataka hilo jambo nikupe namba za wahusika fanyeje, waulize. Akataka kunituma mimi, akasema Kisugu, kwa sababu unapata nafasi ya kuongea na wanahabari, nenda kawaulize. Nikamwambia mimi siwezi ili kuwauliza, lakini wanajua kama mnaendelea kusubiri inawezekana kamati bado haijakaa kuwajadili hawa, kwa hiyo tuvute subira.
Wale walioitwa kwenye kamati unamaanisha.
Hayo nasema wewe shehe, mimi nimechukua maoni kutoka mtu kwa Singida. Niwashukuru sana waandishi wa habari.